Maombi ya ukomavu yanalenga zaidi Mungu kutukuzwa, hata kama utakuwa hujapokea ulichokitaka kwa macho ya damu na nyama. Maombi ya ukomavu huomba kwa kuzingatia kile ambacho Mungu anakitaka ukiombe na sio kile ambacho wewe unakitaka. Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sehemu nyingi sana Yesu ameenda na wanafunzi wake 12 thenashara, wamekaa pamoja, wamehudumu pamoja, wameenda kumwombea kumfufua Lazaro pamoja, wamemfufua mtoto wa yule mama mjane pamoja, wameenda kule kwa nani, kwa Yairo pamoja. Lakini kuna maeneo ambapo Yesu mwenyewe alikuwa anasema ndio, I love you guys, but I need only 3 people. Why? Ukomavu. Kuna level ambayo wale wengine wangeona wasingeelewa. Sababu Yesu alivyopanda mlimani, alipanda na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohana, wengine akawaacha chini ya mlima. Imagine hawa wenyewe wakomavu ambao ndio wanaitwa wakomavu waliopanda na Yesu, bado pamoja na kwamba walikuwa kwenye level ya ukomavu, lakini walipofika kule juu bado walichanganyikiwa kwa yale walioyaona. Walichanganyikiwa walipomuona Elia na Musa ambao ni manabii wa siku nyingi. Unajua sisi tunasoma habari za kina Elia, habari za kina Musa. Hawa pia kina Yakobo, kina Petro, kina nani, na wao pia walikuwa wanasoma habari za kina Musa na Elia kama ambavyo tunasoma sisi. Na kulikuwa ni manabii ambao walikuwa washapita miaka 400 huko nyuma wakati wao wanaishi. Kwa hiyo wao wanasoma habari za manabii kina Musa, kina Elia, walikuwepo miaka 400 iliyopita. Alafu ghafla Petro, Yakobo na Yohana wanawaona watu ambao walikuwa wakiwasoma habari zao kwamba waliwahi kuishi miaka 400 iliyopita wakafanya 1 2 3, leo wanawaona mlimani. Yule pale Musa, yule pale Elia. Wow. Hawa ndio wale tulikuwa tunawasoma kwenye kitabu, tunawasoma kwenye historia, leo tuko nao live. Wow. Yesu. Sasa sikiliza mzee, tunashauri. Sisi tunaomba mambo ya kule chini tuachane nayo. Tubaki hapa hapa. Tujenge nyumba tatu. Nyumba moja ndio itakuwa ya kwako wewe the master, Bwana Yesu. Nyumba ya pili itakuwa ya Elia, na nyumba ya tatu itakuwa ya nani, ya Musa. Hata wao wenyewe hawakujifikiria. Sasa sijui walikuwa wamefikiria kwamba mmoja labda Petro atakuwa analala na Yesu, labda Yakobo atakuwa analala na Elia, Yohana atakuwa analala na Musa. Lakini wanasema tujenge vibanda vitatu. Hao pia pamoja na kwamba ni wakomavu, lakini angalia walivyochanganyikiwa mpaka wakakubali, wakawa wako tayari kuacha mission iliyomleta Yesu duniani ya kuhubiri Injili, kwamba mzee, haya mambo ya Injili achana nayo bwana. Wale vijana tumewacha chini kule, wakitaka kuendeleza waendeleze, sisi tubaki huko. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakwenda na kila mtu kwa sababu ya ukomavu. Kwa hiyo maombi ya ukomavu hayaombwi kutokana na matatizo ulionayo. Hiyo ndio tofauti ya maombi ya kawaida na maombi ya ukomavu. Maombi ya ukomavu yenyewe hufungi na kuomba kwa ajili ya shida zako. Haufungi na kuomba kwa ajili ya matatizo ulionayo. Ufungi na kuomba kwa ajili ya vitu vinavyokukabili. Hayo ni maombi ya kawaida. Sasa maombi ya ukomavu yenyewe yanatoka, hayatoki kwenye shina la matatizo, hayatoki kwenye shina la changamoto, yanatoka kwenye shina ya kiu na shauku ya Mungu. Mungu unataka nini? Mungu unatamani kuona nini kinatokea? Hicho ndo nataka kujua Mungu.
Na hiki ndicho ambacho Mungu akikufunulia, hiki ndio Mungu anatamani kuona kinafanyika. Maombi yako yanaelekea pale kwenye shauku ya moyo wa Mungu na sio kwenye shina la matatizo yako. Isaya 58 mstari wa 3. Isaya 58:3, Biblia inasema, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Kwa hiyo kufunga sio issue. Unaweza ukafunga na Mungu asione. Unaweza ukatumia kabisa siku 3 kavu kama hivi ambavyo tuko hapa tumefunga siku 3 kavu, hatuli wala hatunywi. Lakini nataka nikwambie unaweza ukatumia siku zote 3 hizo na bado Mungu asione. Isaya anasema, mbona tumefunga halafu wewe Mungu huoni? Huoni funga yetu? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini uangalii? Kwa hiyo tunaweza tukajitaabisha kabisa kama hivi ambavyo tumejitesa, hatuli, hatunywi, hatulali kwenye vitanda vizuri, hatukai kwenye nyumba zetu nzuri, tumeacha waume zetu kule, tumeacha watoto wetu, tumeacha wake zetu, tumesema tunataka kujitenga na Mungu. Tunaweza tukajitaabisha kwa namna hiyo na Mungu asikuangalie. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Naona eh? Kwa nini Mungu haangalii? Maana maandiko hao wanamlalamikia Mungu, anasema mbona huoni? Mbona huoni jitihada zetu? Mbona huoni maombi tunayoyaomba? Mbona huoni kujishughulisha kwetu, tunajitaabisha nafsi zetu alafu Mungu huangalii? Kwa nini? Mungu anatoa jibu, anasema kwa sababu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Yaani maombi unayofunga, shauku yako kubwa haina uhusiano na kusudi la Mungu, haina uhusiano na mapenzi ya Mungu. Wewe mzigo wako mkubwa uko kwenye matatizo yako. You don't care about the passion of God. Haujali kuhusu shauku ya Mungu ni nini. Wewe unajali sana matatizo yako. Matatizo ulionayo ndio yamefunika maombi yako. Ukiangalia hivi haumuoni Mungu. Unaiona kodi, unaona ada za watoto, unaona uchumi ulivyoyumba, unaona ukame. Ukame sio priority kwa Mungu. Mungu kaona aina za ukame nyingi sana kuliko ukame unaouona wewe. Kwa hiyo kila ukilia, kila ukiinama, Mungu anaangalia hivi, unalilia nini? Unalilia nini hapa? Kodi, kodi, kodi. Kodi tu. Haangalii. Yaani anasema kuna vitu vya muhimu vya kulilia kuliko kodi. Kuna vitu vya muhimu vya kulilia kuliko ada za watoto. Kuna vitu vya kulilia kuliko uchumi wako. Yaani Mungu anakuangalia na kuona ni mtoto, unaomba maombi ya kitoto. Kuna vitu viko kwenye wazo la Mungu ambalo ndio anatafuta nani, ni nani ni mtume, ni nani yuko tayari kuombea mahitaji yangu, ni nani yuko tayari kuingia kwenye moyo wangu akaomba vitu ambavyo ndio shauku yangu mimi Mungu. Mungu shauku yake sio kodi. Shauku ya Mungu sio kodi yako. Shauku ya Mungu sio ada za watoto. Hiyo sio shauku ya Mungu. Shauku ya Mungu sio wewe uchumi wako ukae mzuri, hiyo sio shauku ya Mungu. In fact anasema hivyo vitu kama ukigusa shauku ya Mungu, kodi hautaombea.
Kama ukifanikiwa kuufikia moyo wa Mungu, ukagusa shauku ya Mungu, hautamwambia Mungu bariki uchumi wangu. No. Kama ukigusa shauku ya Mungu, hautamwambia Mungu niponye. No, hautafunga na kuomba kwa ajili ya Mungu akuponye. Hautafunga na kuomba kwa ajili ya kuombea upate hela, kwa ajili ya upate kazi, kwa ajili ya upate mume, kwa ajili ya hayo yote. Maandiko yanasema Mungu anayasumbukia hayo. Yohana 6:30 hadi 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwisha. Full stop. Ufalme na haki yake. Haya mengine unayoyatafuta yenyewe sio ya kutafuta, yatakuja kwa sababu umeupata ufalme wa Mungu, yatakuja kwa sababu umeupata moyo wa Mungu. Siku nikimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, nikimwalika kuja hapa kanisani, sitakuwa na haja ya kwenda kumwalika na mkuu wa wilaya naye awepo. Siku nikimwalika Mheshimiwa Rais hapa kanisani, sitakuwa na haja ya kuandika na barua ya kumwalika na mkuu wa mkoa pia naye awepo. Hasa jamani, mnajua tumemwalika Mheshimiwa Rais, kwa hiyo inabidi barua moja naye tumwalike na mkuu wa wilaya, barua moja inabidi tumwalike na mkuu wa mkoa, barua moja tumwalike sio nani, hao wote sitawaalika. Nikimwalika mmoja tu, rais, mkuu wa mkoa apende asipende atakuwa hapa, mkuu wa wilaya apende asipende atakuwa hapa, mawaziri ambao sikuwataka wawepo kwenye shughuli yangu watakuwa hapa, wabunge ambao sikuwaalika wala sikutaka wawepo watakuwa hapa. Ni lazima wawepo hapa kwa sababu kuna mahali nimetouch, kuna mtu ambaye nimemwalika, ambaye nikimwalika yeye automatically umealika wote hao. Ndio maana maandiko yanasema ukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake umemaliza. Mkuu wa mkoa anakuja, waziri anakuja, mbunge anakuja, diwani anakuja. Si hao wote usiwaalike eti unaongea mpaka na diwani rais akisema anakuja, diwani atakuwepo hapa, mkuu wa wilaya atakuwepo hapa, mkuu wa mkoa atakuwepo hapa. Maombi ya ukomavu yanataka mtu anayeugusa moyo wa Mungu. Yaani ukigundua hiyo siri ya kuuchokonoa moyo wa Mungu na ukagusa, ukaomba, maombi yako mengi yakawa ni maombi ya kile ambacho kiko kwenye moyo wa Mungu, nataka nikwambie vitu vyako vingi utakuwa unaviombea. Kwa sababu kabla hujanyanyua kinywa chako kuviombea, Mungu atakuwa ameshajibu. Mungu atakuwa ameshajibu. Isaya ile 65 mstari wa 24 inasema kabla hujaomba ameshasikia. Yaani hata hujaanza kuomba ameshasikia. Yaani unatakiwa ufike into that level. Hiyo level sio ya kila mtu. Hiyo ni level ya ukomavu kwamba kabla hujaomba ashajua. Kwa sababu wewe kila siku unagusa moyo wake, anajua vitu vyako. Kwa hiyo kabla hujaomba ashajua. Na ukiwa katika kunena anajibu, ameshaachia majibu. Maombi ya ukomavu huomba kwa kuzingatia kile ambacho Mungu anakitaka ukiombe na sio kile ambacho wewe unakitaka ukiombe. Kwa hiyo maombi ya ukomavu, items za maombi ya ukomavu upangi wewe, anapanga Mungu. Mungu ndo anasema, unataka kufunga kesho, unataka kuingia tatukavu, this is what I want you to pray for. Haya ndiyo ambayo nataka uyaombee. Unaomba kwenye kile ambacho yeye anataka na sio ambacho wewe unataka. Maombi yenye ukomavu huanza na kipaumbele kwa Mungu badala ya vipaumbele vyako. Maombi yenye ukomavu huanza na kipaumbele kwa Mungu badala ya vipaumbele vyako.
Wakati ambako ndio unahitaji ada kabisa, lakini badala ya kuanza na ada, wewe unaulizwa unafunga yeye, mbona unafunga leo? Kwani kuna tatizo gani? Unasema nataka watu waokoke. Leo nimefunga na kuomba, moyo wangu umekuwa unauma ninaposikia wachawi wanauawa kwa sababu za kishirikina, na wachawi wenyewe hawajijui kwa nini wanafanya hayo wanayoyafanya, na hata hao wanaowaua pia hawajijui kwa nini wanafanya hayo wanayoyafanya. Nafikiri hii inahitaji niingie kwenye kiti cha enzi, nimwambie Baba aokoe wachawi, nimwambie Baba aokoe na hao wanaoua wachawi pia, hao nao wanahitaji neema. Nataka niingie mbele za Mungu. Roho ya ujambazi imezidi, watu wengi wanaumia, watu wengi hawana raha, hawana amani kwa sababu ya ujambazi. Yaani ujambazi, maumivu ya watu wanaoporwa, wanaoumizwa hayakuhusu, hayakutouch, hayana uhusiano na wewe wala familia yako, lakini unasikia mzigo kwa sababu moyo wa Mungu unaugua juu ya yale yanayoendelea kwa watu. Kipaumbele cha maombi yako hakizingatii vipaumbele vyako, vinazingatia vipaumbele vya Mungu. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haya ambayo wewe unayafungia na kuomba, Mungu anayaita mazidisho. Yaani sio vitu vyenyewe, yani ni extra, ni vitu ambavyo kuna mambo ukifanya hayo yanaongezwa tu, unazidishiwa. Maombi ya ukomavu yanalenga zaidi Mungu kutukuzwa, hata kama utakuwa hujakipokea ulichokitaka kwa macho ya damu na nyama. Hebu andika hii kama hujaandika. Hii ndio one of the main point ya hii somo langu. Maombi ya ukomavu yanalenga zaidi Mungu kutukuzwa, hata kama utakuwa hujapokea ulichokitaka kwa macho ya damu na nyama. Hata kama ulichokitaka hujakipata, lakini kwa sababu Mungu ametukuzwa katika jambo hilo, kwako wewe ni furaha. Yani you are happy not because you have received the car you wanted. Haufurahii kwa sababu ya gari ulilokuwa kwamba umepata gari ulilokuwa unalitaka. Moyo wako haufurahii kwa sababu umepata nyumba uliyokuwa unataka, umepata ada za watoto ulizokuwa unazitafuta, umepata hiki na hiki. Moyo wako una furaha kwa sababu Mungu ametukuzwa, hata kama gari ulilokuwa unalitaka hujalipata, lakini Mungu ametukuzwa. Maombi ya kawaida ya watu wengi wako tayari Mungu asipate chochote, Mungu asitukuzwe kwa chochote, lakini mahitaji yake yatimizwe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.